Simba si haijawahi kutushinda kwenye kuwania mchezaji. Yaani kwamba tunamtaka huyu na wao wanamtaka, si haijawahi kutushinda.
Chikwende
Kwa hata sio Chikwende tuliacha sisi, yani si ndio tuliacha. Si hatukushindwa.
kwamba
Chikwende si hatukushindwa. Hatukushindwa kabisa, ila tulimwambia bwana, mpango wetu umesitisha. Endelea na maisha mengine. Sio kwamba sisi tulishindwa. Kwa hiyo na wala Simba haijawahi kumchukua mchezaji wetu sisi ambaye tunamtaka.
Magori.
Kama sisi tulivyomchukua Singano. Unajua Singano Simba walilia, waliuma meno, tukangoa. Lakini si hajawahi kuchukua mchezaji wetu. Kwa hiyo hata Dube unapozungumza huwezi kunitisha. Yaani sio kama utanitisha. Labda waje na kitu kipya sasa. Kwa hiyo kama kitu kinakuja kipya, huwezi kumtishia mtu. Mtu unamtisha kwa kitu ambacho tayari anakijua. Bwana unakumbuka ile? Itakuwa kama hiyo.
Kwa sasa Magori yule Chikwende yule kumbe mlimuona katika ile mechi mliocheza, alafu alienda Azam, alafu nyie ndo mkamchukulia kutoka Azam.
Itakuwa rahisi.
Unajua tatizo ambalo ni kweli wakati huo nani amesema Messi
Singano.
Singano, Singano ni kweli wakati huo Simba ilikuwa haijakaa sawa, lakini naomba niseme kitu kimoja. Sasa hivi Tanzania, East Africa, even Central Africa, labda uondoe Mazembe, hakuna mchezaji ambaye Simba itasema inamtaka akachagua timu nyingine. Hakuna. Sio kama unanielewa. Yaani nasema hivi, hao wachezaji wote hao ambao Yanga walikuwa wanawataka, sijui Azam, sijui nani, tukishasema kwamba Simba sisi tunakutaka, kinachotokea yule mchezaji anamwambia ajenti wake na klabu yake, mimi nataka kwenda Simba. Sasa sio pesa, it's about the club ambavyo imejibrandi na imejiweka na ilivyo. Hata West Africa mchezaji yeyote asikie nataka kwenda Simba, watakwambia nenda. Lali Bwalya wakati sisi tunamchukua, kulikuwa pale pale Kitwe pale imekuja habari kwamba Bwalya anakwenda hii timu nyingine, lakini habari zimekuja kwamba anakwenda Simba, watu wote waliridhika. Kwa hiyo nimeenda kusema kwamba sio swala kwamba Simba ina pesa sana ina nini, but duniani hapa ni kama duniani hapa Real
Ina brand, ni brand.
Madrid, Barcelona zinamtaka mchezaji, Manchester, Liverpool, nani wote wanasubiri. Kwa hiyo Tanzania,
East Africa.
yeah, yule last pale nimemkuta amepewa jezi hiyo ya kijani na njano, alivyoniona tu hivi last anazungumzia kutaka kuja Simba.
Nani?
Sasa ndugu yangu Zaka anamwambia hata huyu Dube
Chochote kinaweza kutokea.
mkataba ukienda kwisha tukasema tunamtaka, hataongeza mkataba.
Chochote kinaweza kikatokea.
Amna, mimi naheshimu sana anachosema huyu.
Anaheshimu.
Anachosema. Naheshimu sana anachosema. Na naelewa anachojaribu kumaanisha kwamba ile value ya jina la club, ile brand inapokuwa kwa watu. Lakini kwa Zimbabwe kwa mfano anakosema yeye Dube, sisi brand yetu ni kubwa kuliko ya Simba.
Nchini Zimbabwe.
Kwa Zimbabwe. Watu wengi wanaocheza Zimbabwe wanaijua kwanza Azam, kwa sababu tayari tuna legacy kule.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinatokea kwa wao wote. Kwa hiyo mtu anataka kwanza kucheza Azam. Mpaka Azam iseme hatutaki. Kama ilivyotokea kwa Chikwende kwa mfano. Mimi nikwambie kitu kimoja. Anasema anaweza kusema Magori. Mbaya kusema vitu vya mawasiliano ya nyuma, sio? Lakini Chikwende aliikataa Simba. Kwanza alikataa kwa sababu si Chikwende tumemfuatilia kuanzia yuko Bulawayo Chiefs. Sio Platinum. Yuko Bulawayo Chiefs. Wakati Dube anakuja, alikuwa Dube, alikuwa Brian Banda. Wanacheza wote Highlanders ya Bulawayo. Sasa huyu Chikwende alikuwa Bulawayo Chiefs, timu nyingine ya pale pale Bulawayo. Macho yakawaona maskauti wote kwa sababu watoto wa Bulawayo wote bosi wao ni nani? Kangwa. Yaani Kangwa ndo king of Bulawayo. Kwa hiyo aliko Kangwa wote wanataka kucheza na Kangwa. Wote wale watu wa Bulawayo kule. Ndo akina Dube, akina wale Brian Banda, Chikwende nani, Bulawayo ndo bosi wao, nani? Kangwa. Kwa hiyo ilianza tangu wakati ule. Lakini mambo hayakuwa vizuri, akaenda Platinum. Yeye Chikwende akaenda Platinum. Kwa hiyo safari hii mambo yalikuwa yameshakaa sawa sawa kabisa, lakini mipango ilikuwa inafanywa wakati yuko Shoaba.
Kocha Soaba ndio ali approve. Yeye anasema kwamba Simba wao masuala ya usajili wanachika wao au mwachi kocha. Sera ziko tofauti za vilabu. Sisi kocha akisema kocha kama hataki atusajili mtu.
Okay.
Kwa Chikwende kocha alisema no, tukaiacha.